Aliongea na wanahabari na niliona interview yake akimzungumzia Allan Okello. Anasema ukimuuliza vitu ambavyo amevutiwa navyo sasa hivi kwa Young Africa, kwanza ni kutetea ubingwa wa ligi kuu, lakini kitu kingine ambacho kimemfurahisha ni kiwango cha bwana mdogo Allan Okello, namna ambavyo amekuwa akifanya vizuri kwenye ligi.
Ana miaka 25, sio bwana mdogo.
Bwana mdogo bwana. Mimi nimemzidi umri.
Betha ana miaka 25.
Bwana mdogo huyo.
Kumbe wewe uko juu.
Hivi ukimzungumzia, ngoja nikuulize Mkenge.
Kumbe wewe uko juu ya miaka 25.
Bwana mdogo ni nani? Miaka 25 kushuka chini. Huyo ni bwana mdogo. Mtu kama Chama unaweza kumuita bwana mdogo?
Sasa Okello ana miaka 25.
Ngoja. Juma, mchezaji kama Chama unaweza kumuita bwana mdogo au Aucho?
Ano, sikiliza.
Senior player.
Huwezi kuwaita, yule ni bwana mdogo na bado ana safari ndefu sana.
Mimi ukiniambia kwa status ya Azizi ndani ya Yanga kumuita Okello bwana mdogo, mimi naelewa. Kwa sababu hata huyo Chama mwenyewe kuna mzazi akija ambia, "Ah, wewe dogo dogo njoo hapa." Zipo hizo Betha.
Kwani ujana unaanzia miaka mingapi?
Yaani hujanielewa. Kwa status ya Chama, kwa status ya Azizi ndani ya Yanga, akimuita Okello bwana mdogo.
Sasa yule ni bwana mdogo, sio lazima hao wamuite.
Aya. Kwani maana Starboy ni nini?
Tuendelee na swali lako.
Eti bwana mdogo wako.
Ana miaka 25 yule.
Ndio.
Bwana mdogo ndio maana anaitwa Starboy.
Tuendelee.
Sawa, lakini Aziz Ki bwana Mkenge amesema kitu kingine ambacho kimemfurahisha kwa Allan Okello, kwanza anatumia mguu wa kushoto kama Stefani mwenyewe, lakini pia ana uwezo wa kufunga na kutengeneza nafasi kwenye timu.
Ndio.
Mchango wa Allan Okello umeonekana kwa kiasi gani ndani ya Young Africans, lakini pia kwa namna ambavyo amezungumza Stephane Aziz Ki, ni kweli amechangia nusu ya ubingwa msimu huu ndani ya Young Africans
Of course tukisema nusu ya ubingwa ni disrespect kwa wachezaji wengine na watu wote ambao wamepambania timu ipate kikombe, kwa sababu ukisema nusu kama 100% ina maana 50% yeye binafsi Okello ndo ameziweka, kitu ambacho mimi siamini. Of course ana mchango wake katika timu na mpaka umeona timu imetetea kikombe cha ligi na amekuwa na performance nzuri yeye binafsi kwa maana kufunga.
cha ligi. Mbona unamzungumza Okello umekunja sura? Vipi, umekabwa au?
Nimekaa bwana nini, mimi naelezea Betha.
Yaani nakuona unavyoelezea, yaani unakunja kidogo sura.
Sasa unataka nimuelezee nikiwa nacheka?
Chama ulimzungumza uko unacheka hapa. Haya, tuendelee na Okello.
A'udhu billahi min dhalika. Unaona, kwa hiyo ni mtu ambaye ana mchango wake kwenye klabu, kwa sababu kutetea kikombe ujue kwa mara 5 sio kitu kidogo. Na yeye amekuja dirisha dogo, ziko nguvu ambazo yeye binafsi ameziweka kwa maana scoring, assist. Kwangu mimi alichokizungumza Azizi, amezungumza kitu ni cha ukweli kabisa, lakini ni inaacha question mark. What if Azizi akienda kujoin Yanga msimu ujao? Sijui patakuwaje. Mimi naamini Tinti Manqoba ataenda.
Nani?
Tinti Manqoba.
Tinti Manqoba ndo nani?
Kocha wa Yanga huyo.
Sajili mpya huo?
Kocha wa Yanga.
Alotambulishwa? Amna bwana, itu hivyo.
Sasa sikiliza. Unaona mwalimu tena leo umekuja siku nzuri sana Beth. Unajua watu wa Singida wanavyoongea Kisandala.
Haitu hivyo bwana Mkenge.
Anaitwa nani? Anaitwa nani?
Usipotoshe umma. Manqoba.
Tinti Manqoba huyo.
Anaitwa Manqoba. Wewe usipotoshe umma.
Sio, umeelewa? Kwa usihamishe goli Betha. Mimi nafikiri Azizi kazungumza kitu kizuri. Na kwa mchezaji alichozungumza hajazungumza unafiki. Kazungumza kweli, bwana mdogo anatumia mguu wa kushoto, scoring ameweka, assist ameweka, lakini ndo inatajwa. Na mimi taarifa nilizonazo Azizi na 70% ya kucheza Yanga msimu ujao.
Wacha we.
Kwa hiyo wacha tuone.
Juma Shabani, tetesi ya pili kwa Mkenge tunaisikia yenye uhakika zaidi. Ya kwanza ilikuwa kwa Faisal, ya pili Aziz Ki.
Yes. Ya Faisal inasemaje?
Ulisema hatakuwa sehemu ya kikosi cha Azam msimu ujao.
Yes.
Juma Shabani, tetesi zinaeleza kwamba pengine Stephane Aziz Ki kajiunga na Young Africans kwa msimu ujao.
Naam.
Nani anakwenda kuathirika zaidi na eneo la Stephane Aziz Ki, lakini pia ni usajili mzuri endapo Yanga wataukamilisha kwa lengo la kimataifa?
Mimi sitaki kuangalia nani ambaye atakayeenda kwenda kuathirika, si ndio? Nitaangalia mchango wa Stefan katika upande wa kikosi cha Young Africans kama itatokea, kwa sababu hata kwenye mazungumzo yake alizungumza kwamba anawapongeza viongozi wake. Umeelewa? Ni kama vile Azifu yupo kwenye upande wa hiyo mipango ya timu, lakini hata yeye mwenyewe amekuwa akiulizwa akanushi kuhusiana na yeye kujiunga na Young Africans, anasema tusubiri muda, utaenda utafanyaje.
Utazungumza.
Utazungumza zaidi. Pale kuna Azizi lakini pia kuna Allan Okello, si ndio? Age ya Allan Okello ni miaka 25.
25.
Age ya Stephane Aziz Ki ni miaka 30, si ndio? Kwenye upande wa kikosi. Ukihitaji mchezaji ambaye unaweza ukakaa naye kwa future muda mrefu, nadhani ni Allan Okello, si ndio?
Allan Okello.
Kuna vitu tu baadhi ambavyo nadhani kama wakimpatia muda zaidi akiviongeza kwenye upande wa mwili wake anaweza akagain na akawa ni mchezaji 26.
Bwana tena 26 kaka. Yes.
Yes, akawa ni mchezaji mzuri zaidi. Ametoka kwenye ligi ya Uganda ambayo mara nyingi kwa sasa kama sio ligi shindani, si ndio? Imekuwa inajitafuta kwa kipindi kirefu. Amekuja kwenye ligi ya Tanzania ambayo nadhani kwa sasa hivi tunauona huo ushindani. Kwa misimu hii miwili sofa inaonekana ikiwa ni ligi shindani zaidi. Ukiangalia tumekuwa na hiyo competition kwa maana ya Simba, Azam, ya Young Africans pamoja na Singida, si ndio?
Yanga, Singida.
Lakini kwa msimu huu umeona pia namna ambavyo ligi ilivyokuwa ngumu. Ukiachana na hizi timu nne ambazo nimezitaja, kuna timu ambayo inaitwa JKT. Nayo ni moja kati ya timu ya mechi ambazo zimekuwa ni ngumu wanapokutana nao wakubwa. Lakini ukiachana na hao, kuna TRA na yenyewe pia wamekuja kuonyesha ushindani wao katika upande wa huu msimu. Kwa hiyo unaona katika hiyo engo, lakini ni Allan Okello ambaye amekuja tu kwenye ligi ya Tanzania kwa msimu wake wa kwanza akiwa ameingia dirisha dogo la usajili, amefanikiwa kuweza kufunga magoli 14 kwenye upande wa ligi pekee.
Ndio.
Na amechangia pia assist 7 kwenye upande wa ligi. Young Africans kwa msimu huu pia wamemaliza wakiwa wamefunga magoli 68. Kwa hiyo kwenye 68 Allan Okello amehusika kwenye magoli 21 ambayo amehusika tena sio 21 kwa sababu mechi ya mwisho pia alitoa assist.
21.
Ina maana ni assist yake ya 8, si ndio? Kwa hiyo amehusika kwenye magoli 22.
22.
Kwenye goli ngapi? 60 na ngapi? 68.
68.
Huyu ni mchezaji mmoja ambao nadhani amekuwa ana namba nzuri kuliko mchezaji kama Pacome Zouzoua, amekuwa na namba nzuri pia kuliko mchezaji kama Prince Dube. Kwa hiyo amewaoutshine wote ambao amewakuta ambao walikuwa wanacheza kwenye hilo eneo la yes, katika hilo eneo la ushambuliaji.
Amewakuta kwenye kikosi.
Naamini impact ya Azizi ni itakuwa bado ni kubwa kwa sababu nimeona kitu kimoja ambacho Young Africans wamekuwa na luck. Simba wamekuwa na funga magoli mengi sana kupitia mifumo ya set pieces kwa maana ya kona pamoja na mipira ya kutenga ambao Chama amekuwa ni dead ball mzuri sana kwenye hiyo mipira.
Ya kutengwa.
Young Africans bado unaona wana struggle. Zimetokea yani Young Africans namna ambavyo wanavyocheza zinatokea free kick nyingi sana nje ya box. Leo atapiga Dube, kesho atapiga Maxi, kesho kutwa atapiga Pacome, leo atapiga Allan Okello, ambapo Okello tangu ajiunge na Young Africans amefunga mpira huo ni mmoja tu pekee. Kwa hiyo kuna chance nyingi ambazo zilikuwa zinatengenezwa, ambapo kipindi cha nyuma Young Africans wakiwa na Aziz Ki kwenye hiyo mipira mitatu atascore goli moja, kwenye mipira miwili atascore miwili ama atascore mmoja. Pengine inawezekana asiscore moja kwa moja, lakini ukatengeneza madhara ambapo golikipa anaweza akautema ndani, washambuliaji wengine wa akiba wakaenda kufanyaje, wakanufaika na hilo. Kwa hiyo Azizi pia ana hiki ukubwa sana. Amecheza mashindano ya kimataifa, anaijua Young Africans. Kwa hiyo naamini anaweza akawa ni sehemu ya mchango mzuri kuelekea msimu ujao. Kocha mpya wa Young Africans alichokitangaza ni kwamba anahitaji zaidi kuweza kuwa na performance nzuri kwenye mashindano ya kimataifa.
Ya kimataifa.
Kimataifa unamhitaji Azizi ambaye yupo kwa 100%. Unamhitaji pia ubongo wa Allan Okello. Unajua Okello yani ni mchezaji ambaye hautomkuta kwenye zile mapambano mengi, zile physical battle nyingi Okello huwezi ukamkuta. Ni mchezaji ambaye anapenda kuwa na mpira muda mwingi, lakini kwenye yale mapambano huwezi ukamkuta. Lakini utofauti wa Okello na Azizi, Azizi anapenda sana kwenye kugongana. Unamkuta sana kwenye hizo moment, kitu ambacho nadhani wanatofautiana sana hapo na nani? Na Allan Okello. Lakini pia hata
Na hata Gharib Mzinga hapo Juma ni kuongezea, aliwahi kusema kwamba kocha Manqoba yeye ni anatumia falsafa ya timu kama Mamelodi.
yes.
Kameza ulimi huo.
Anatumia falsafa ambayo anatumia Mamelodi Sundowns. Tunafahamu mpira Mamelodi, pasi nyingi, wanashambulia sana. Ndio falsafa pengine ambayo watakwenda kuitumia ndani ya Young Africans.
Hawakai na mpira, si ndio? Kwa maana ya kwamba mnakaa na mpira yani kwanza principle ya falsafa kama hizo, si ndio? Hautakiwi kupoteza mpira zaidi ya sekunde 6.
Ndio.
Lakini pia mchezaji hutakiwi kukaa na mpira zaidi ya sekunde 3. Tafsiri yake ni nini? Kwamba mnahitaji kuwa mnagonga chap huku mnakimbia na mnafungua sehemu za njia zingine. Okello anamuona kwenye hilo eneo akifiti. Aziz ni moja kati ya wachezaji ambao ni wazuri sana mguuni, lakini anapokuwa uwanjani Huwezi ukamkuta akileta hizo show game. Na nakumbuka hata kuna mechi moja ambayo Young Africans walicheza Afrika Kusini dhidi ya Kaizer. Kuna kijana mmoja, bwana mdogo mmoja aliingizwa kipindi cha pili na Nabi kule Kaizer. Kaingia akapewa pasi, akaanza kupiga danadana. Miongoni mwa wachezaji walio react na hiyo moment alikuwa ni Azizi, akasema kwa mcheza mpira no matter hata kama mnaongoza magoli 10 au mmefungwa kwenye football utakiwa kuleta utoto kama huo.
Hizo attitude
Yes, yani disrespect. Na ndio maana hata kuna baadhi ya mechi ukiangalia wale wataalamu wa shibobu, mtu akipiga shibobu mwamuzi anaenda kumpa kadi kwa sababu ya maana kwamba kama vile unaotukanisha pia mpira.
Kumpa kadi ya njano.
Kacheze mule, katafute matokeo, kwa sababu lengo la kucheza ni kutafuta nini? Matokeo pamoja na ushindi. Kwa hiyo mimi naamini kuna kitu anaweza akakiongeza, especially kwa sasa hivi Young Africans wanaenda kwenda kumkosa nani? Pacome.
Pacome.
Kwa kumuongeza Stephane Aziz Ki, kwa sababu ujue anaweza akawa Okello naenda kukutana na opponent, kuna mtu asishtuke kama anaenda kucheza na Young Africans. Ila wakajua tu Okello ni mchezaji hatari. Lakini unapoenda kukutana na Young Africans ambayo ina Aziz Ki, inaenda kutengeneza hofu na pressure kwa upande wa wapinzani.
Ina Aziz. Naam, kupitia Royal Win Plus Juma Shabani.